Rasmi na Simba inafanikiwa kufuzu kwenda nusu fainali kileo. Kwako imekuwa kubwa kiasi gani hii?
Ni baraka, manake umepewa jukumu, wamekupa heshima na namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja na baraka yake tumeweza kupata ushindi. Ushindi wa Simba ni ushindi wa taifa, kila mmoja amefurahi. Kwa hiyo tushikamane kuhakikisha kwamba si kuvuka kwa maana ya kwenda nusu finali. Tunalitaka kombe na tumedhamiria kulipata.
Mchezaji ambaye timu ambayo mnaenda kucheza nayo ambayo ni Zamalek nusu fainali, unaona kwa performance ya Simba katika mechi ya away na hiyo aliyocheza nyumbani, wanaweza kumuondosha na kutinga fainali?
Yes we can. Usiulize ukubwa wa samaki, uliza bei. Usiogope ukubwa wa samaki, wewe uliza bei. Kwa hiyo hatuogopi.
Unaona
Sisi kikubwa tunaamini kuna mechi mbele yetu, tutajipanga kuhakikisha tunaenda kushinda.
Watu walimu
Motisha iliwekwa na mama milioni 10 katika kila goli na leo wamefunga 2 katika dakika 90.
Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu hasa katika swala zima la michezo. Naamini ni muda mwafaka kwa timu zetu nchini kujituma zaidi, kwa sababu wana kiongozi ambaye ametengeneza mazingira, ameonyesha support kuhakikisha kwamba timu za Tanzania zinafika mbali. Kwa hiyo ni muda wao kupambana zaidi kuhakikisha kwamba inachukua
kiwango cha Musa Pinpin Camara leo hii unakizungumziaje? Kuruhusu goli mbili kule watu wakazungumza tofauti.
Ametuheshimisha. Kwa kweli ni heshima kubwa na tunajivunia kuwa na kipa wa aina ile Kamara.
Arabu ni kama walikuwa hawaamini kile ambacho kilitokea, mlidhamiria kufanya ubaya ubwela leo.
Ndio maana halisi, ukisikia ubaya ubwela ndio hii sasa maana halisi. Asanteni sana jamani.
Pengine baada ya hapa tuwaone wapi Simba sasa?
Tunaona finali wakichukua kombe. Yes.
Nataka kombe.
Yeah. Asante sana.